Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Nisalimie tu, Bwana asifiwe.
Let's just greet each other. Praise be to God.
Umebarikiwa na nyimbo siku ya leo.
Were you blessed with the song today?
Umesikia kama mimi nimesikia Mungu ako mahali hapa.
Did you listen like me? Because I listened to the fact that the Lord is in this presence.
Sisi wa Kenya tumekubali tupatie watu maua yao wakiwa hai.
And so as Kenyans, we like to give people their flowers while they're still alive.
Na siku ya leo ningetaka kupatia maua kwa Mama Maua na Mama Sosten.
And so today I would like to give flowers to Mama Maua and Mama Sosten.
Na si kwa sababu ya siku ya leo,
It's not just because of today.
ni kwa sababu ya Sunday ile ingine.
It's because of last Sunday.
Watoto walikuja hapa wakaimba peke yao
All of the kids came and they sang by themselves.
na wakakuwa watu wazuri, na hata hawakuwa na mtoto mkubwa wa kuwaongoza, ni wao walikuwa wanajiongoza tu.
And they were really good. And there wasn't even an older youth to direct them.
Bwana asifiwe.
They were just the younger kids by themselves.
Hiyo ni kusema mama wamefanya kazi ya mama kulea watoto hawa,
And so that's to show that the mothers have done their work as mothers to raise the kids.
na hiyo inanipatia hope.
And so that gives me hope.
Inanipatia hope ati hata kwa nyumba zetu watoto wetu tunaweza walea na wakae vile Mungu anataka. Bwana asifiwe.
And so it gives me hope that even at home that the children will be raised up to do amazing things.
Maua ya pili ni ya kwaya ile ya youth choir ile ilikuwa hapa siku ya leo.
The second set of flowers I would like to give is for Anointed Choir.
Sijui kama mliona kama mimi
I don't know if you saw like myself.
ati wote ni watoto wa high school.
All of them were high school age.
Wale walikuwa hapa, wale wazima hawakuwako, walishelewa. Bwana asifiwe.
All of the ones that were older, they were probably late, but praise to God.
Nasema Bwana asifiwe kwa sababu tumeona kanisa, kazi ya Mungu itaendelea mbele.
But we are thankful to God because we see that in the church, the work of God will continue forward.
Yes, kwa sababu ikiwa tuko na vijana wa high school
Because if we have youth in high school,
na wako na sauti mzuri ya kuimbia Mungu
and they have a beautiful voice to sing for the Lord,
na wako na upendo wa kufanya kazi ya Mungu,
and they have the love to serve the Lord,
basi Mungu anatupenda.
that means that God loves us.
And I tell you thank you. Mkiongozwa na Queenie, I realize that you have a leading voice. Amen.
And so also I say thank you, and to Queen, you have a leading voice.
Amen. Siku ya leo neno langu linakuja, Mungu avunje minyororo ya shetani.
And so today my word is for the Lord to break the chains of the enemy.
Na hiyo ndio ile neno nilikuwa nafundisha last Sunday.
And this is the same thing I spoke about last Sunday.
Kwa sababu shetani ametuletea vitu mzuri zinaonekana kama ni za Mungu lakini si za Mungu.
Because the devil brings us beautiful things that appear to be of God, but it's not.
Na ningetaka tusome kitabu ya Yohana 10.
And I wanted to read John chapter 10.
Tusome laini ya 10 halafu tusome laini ya 9.
So let's read the 10th verse and then
Verse 10 first, then we go back to verse 9. You can read in English.
John chapter 10, verse 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I came so that they would have life and have it abundantly. Verse 9. I am the door. If anyone enters through me, he will be saved and will go in and out and find pasture.
Amen. Laini ya 10 inasema, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tuende laini ya 9. Laini ya 9 inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana asifiwe. Sasa swali hii ni Yesu anasema.
So the question is this that Christ is saying.
Yesu anasema mimi ndimi mlango.
Christ says, I am the door.
Na anasema bila kupitia mlango wangu hakuna mahali unaenda.
And he says that without entering through this door, you're not going anywhere.
Halafu anaenda anakuambia shetani kwa sababu ndio mwizi,
And then he tries to tell, and then he tells us that the thief, which is the enemy,
ati anakuja kuharibu na kuua.
he comes to kill and destroy.
So swali ni hili, shetani anatuingiaje?
So the question is, How does the enemy come to us?
Ikiwa sisi tuko watu wanaamini Mungu, shetani anaingiaje?
If we are people who believe in God, how does the enemy come in?
Shetani anajileta kama ni suluhisho ya shida ile uko naye.
So the enemy comes in acting like a solution to the problem that you have.
Nipatiane mfano, tumekuja hapa Amerika
And so let me give an example. We came here to America.
na ile shida tulikuwa naye Afrika ni umaskini.
And the same issue that we had in Africa is poverty.
Ni kweli?
Is that true?
Kwa hivyo tukiomba Mungu,
So whenever we pray,
tuliomba Mungu ukitupeleka Amerika umaskini utaisha.
we
Bwana asifiwe.
pray to God and we said that if you brought us to America, poverty is over. Praise be to God.
Na shetani akajua ninyi hamtaki umaskini, eh?
And the enemy also heard, okay, you guys don't want to be poor.
Nitampeleka kwa pesa.
And so I will take you to a state of money.
Si pesa ndiyo inatoa umaskini?
So it's money that removes poverty.
So tukaona umaskini moja tu ya pesa.
And so we only saw the financial poverty.
Na shetani akasema hiyo ndio suluhu, nitampatia kazi.
And so the enemy said, I'm going to give you that solution.
Na tukakuja tukabarikiwa, tukapata makazi,
I'm going to give you a job. And you're going to be blessed and you're going to have money.
na tukaanza kuona pesa inaweza patikana.
And so we also started to see that money came through.
Na kwa sababu pesa inaweza saidia kwa jambo lolote,
And because money is a solution to all issues, is part of a solution to everything,
tunaenda kwa maneno ya mhubiri.
we go to Ecclesiastes.
Ecclesiastes inatuambia ati pesa ni mweza yote.
And so it tells us that money is the enabler of all things.
Kwa hivyo shetani anatuingiza kwa hiyo kajia ati pesa ni mweza yote.
And so the enemy takes us into that where money is the enabler of everything.
So mimi nikiwa baba naenda natengeneza hela,
And so me as a father, I just go and I work.
nikiwa mama naenda natengeneza hela,
If I'm a mother, I go and I work.
nanunulia watoto chochote wanataka.
And I buy the children every single thing that they want.
Na nikiulizwa nasema Mungu yu mwema,
And then if they ask me any questions, I say, God is good.
watoto wangu hawaendi njaa,
My children are not hungry.
wanakaa nyumba mzuri, hata nguo mavazi yao unaona si ile ya kawaida.
They sleep in a nice house.
Mimi siendagi Walmart, naenda ile ile mzuri.
And even the clothes that they wear, they are a designer. We do not buy clothes from Walmart.
Shetani anatukamatia hapo,
And the enemy grasps us right there.
kwa sababu Mungu ametuambiaje?
Because what did the Lord tell us?
Atifundisha mtoto wako njia na akikua
The Lord tells us, train up your child in the way that they should go, and when they get older, they will not depart from it.
atakuwa sawa. Kama hii maua napatiana hapa,
And so these flowers that I'm giving here,
Mama Sosten na Mama Maua ni kazi wametenda,
Mama Sostena, Mama Moa, this is a job that they have done.
wamepatiana muda wao kufundisha hawa watoto.
They've given their time to teach these kids.
But when we go home,
Lakini tukienda nyumbani,
nafanya kazi masaa mingi, mke wangu anafanya kazi masaa mingi, watoto wanalewa na nani?
I work so many hours. My wife does so many hours. And who is raising the children?
Hapo ndiko shetani anapata kamwanya.
And so that is where the devil has space.
Unakuja nyumbani unakuta watoto wakifikisha miaka 10 hata hujui kama ni wako.
And so you get to a point where your children turn 10 and you don't even know that they're yours.
Wakifikisha miaka 18 unajaribu kuongea na wao hawakusikii.
When they're 18, you try to talk to them and they don't listen.
So siku ya leo
So at today,
ndio nakusomea hii laini.
this is where I want to read this verse.
Ati mwizi anakuja si kuiba tu, bali ni
The thief does not come to just kill, to steal.
si kuiba tu, ni kuua na kuharibu.
It is to kill and destroy.
Na kweli shetani ni lazima turudie kwa Mungu siku ya leo,
And so because we have knowledge of Satan's work, we need to return back to God
ili Mungu atufungulie hii minyororo ya shetani.
so that the Lord can break the chains of Satan.
Siku moja,
So one day,
na pole niko mfunguaji nimesahau.
I'm the opener, I'm sorry.
Siku moja kulikuwa na wazee watatu.
And so one day there were three elders.
Mmoja alikuwa utajiri,
One was rich, wealthy.
yule mwingine alikuwa afya mzuri,
The second one was healthy.
na yule mwingine alikuwa upendo.
And the third one had love.
So majina yao ilikuwa utajiri,
So three elders, the name was wealth, health,
afya na upendo.
and love.
Wakaenda kwa mama moja,
And so they went to one mother.
wakakuta, wakagonga goga mlango,
They knocked on the door.
Wakamwambia tuko wageni wako.
They told her, we are your visitors.
Mzee ako wapi?
Where is your husband?
Akasema hayuko. Basi hatuwezi tukaingia kwa nyumba, tutafutie tu viti tukae hapa, tutamgoja tu.
And so the elders said, we can't come into your house without your husband around. Just find us some chairs and we'll just sit outside and wait for him.
Hao ni wazee wa Kikuyu.
These are the Kikuyu men.
Unajua wazee wa Kikuyu na Warundi hawezi wakaingia nyumba ya mzee, baba mzee mwenye nyumba hayuko.
So in our culture, when the man of the house is not there, the elders cannot enter.
Na hiyo ni maneno ya Mungu tu,
And this is also part of the Word of God.
kwa sababu ukikumbuka wakati wameenda kutembelea Ibrahima walikaa nje.
And so if you remember, even Abraham, when they went to go visit him, they had sat outside.
So mzee akakuja,
And so the man of the house came,
wakaongea na mzee wakamwambia,
and they spoke to him,
tuko wageni wako,
and they told him, we are your visitors.
na kile tunataka kusema tutasema tukiwa ndani ya nyumba.
And so the things that we want to say, we want to say in your home.
Shida ni ati ile instructions tuko nazo
And so the instructions that we have,
ni ati ni mmoja wetu tu anaweza ingia,
it's only that only one of us can enter.
na kile utachagua ndio utapata.
And the one of between the three of us that you choose, which is health, wealth, or love, those are the ones that will enter.
Kwa hivyo ukichagua utajiri na tajiri aingie kwa nyumba yako, utatajirika.
So if you choose wealth, and wealth enters your home, you will be wealthy.
Ukichagua afya
If you choose health,
na afya ingie kwa nyumba yako,
and for health to enter your home, you will never be sick.
magonjwa hutapata. Ukichagua upendo na upendo ingie ni nyumba yako,
And if you choose love and they enter your home,
kutakuwa na upendo ndani yako, ya nyumba yako.
you will have love in your home.
Sasa tujipeleke mahali ilianzia.
And so I want to go back to the beginning.
Ati tulitoka Afrika na shida yetu ilikuwa nini?
We came from Africa, and what was our problem?
Umasikini.
Poverty.
So wengi wetu wangechagua hebu utajiri aingie ndani ya nyumba.
So many of us, we would have chosen for wealth to enter the house.
Wale wengine tumekaa na magonjwa siku mingi.
And so many of us, we've sat with sickness all these days.
Kwa hivyo tukichagua, nikiwa na afya naweza kuwa na upendo, nikiwa na afya naweza tengeneza hela. Kwa hivyo wewe afya ingia ndani.
And so we would have chosen health because we believe that with health we would make the money.
So mzee akaambiwa,
And so the man of the house,
enda ingia kwa nyumba muongee na mke wako,
he was told, go and speak to your wife.
na kile mtachagua ndio tutafanya.
And whatever you both choose is what we will do.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Siku ya leo nataka nikupeleke mahali hapo
And so today I want to take you to that place so that
ili shetani akutolee minyororo, ili Mungu akutolee minyororo ya shetani.
the Lord can break the chains of the enemy.
Wakati mzee walienda na mke wake
So whenever the man of the house went and spoke to his wife,
wakaombea hili neno, Mungu tusaidie,
they prayed and they said, God help us.
tuko na choice tatu, tusaidie tuchague ile yako Bwana Mungu wetu.
We have three choices. And they were crying out to the Lord, asking them for help, asking him for help on what decision they should make.
Ile maono walipata,
And what they saw
waliufunuo ni tuchague upendo. Wachana na afya, wachana na utajiri, hebu tuchague upendo.
a response from the Lord that they should choose love. They should let go of health and they should let go of wealth.
So wakaenda nje, wakaambia mzee, wakaambia wale wazee,
And so they went outside and they told the elders
tunachagua upendo aingie ndani ya nyumba yetu.
that we choose love to enter our home.
Na upendo wakakuja.
And love came in.
Ya kushangaza, wakaona afya anamfuata nyuma.
And what shocked them, and they saw that health followed,
Wakishangaa tena wanaona hata utajiri inafanya nini?
and they saw even wealth followed as well.
Anafuata. Sasa neno la Mungu linaingilia hapa.
And so the word of God enters here.
Kwa sababu waliuliza upendo.
Because they asked love.
Si ulituambia ni mtu mmoja tu anaingia?
Didn't you tell us it was just only one person who could enter?
Akawaambia ndio, ni mtu mmoja anaingia, lakini mahali upendo anaenda, mimi afya naenda.
But the answer was that me, love, wherever I go, everybody else will follow.
Na mahali upendo anaenda, mimi utajiri unafanya nini? Anaenda.
Because health and wealth said, wherever love is going, I'm going there too.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo kwa ufunuo wa Mungu,
And so for the revelation of God,
hao mama huyu na mzee wake,
this husband and wife
they made the right choice.
walichagua vizuri.
Na siku ya leo hiyo ndio nakuombea.
And so today I pray for you.
Na ninataka kuifungua kumaliza hii neno langu na kusoma Zaburi 107
And so to conclude, I would like us to read Psalm chapter 107
kuanzia laini ya 13 kwenda 14.
from 13 all the way to 14. Psalm 107, verse 13 and 14. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them from their distresses. He brought them out of darkness and the shadow of death and broke their bands apart.
Amen. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza ya uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio neno langu la leo, ati tuombe Mungu
And this is the word that I want us to focus on today.
atusaidie, atupatie ufunuo.
To pray to God to show us.
Kama vile wimbo imeimbwa hapa, atupatie neema
And so just like the songs that we're saying up here today, that he would give us grace
ya kupata njia ya kuvunja hii mafungo ya shetani
to show us the way to destroy the chains of Satan
kwa sisi wenyewe
for ourselves
na kwa familia zetu, hata kwa kanisa letu.
and our families and even in our church.
Hii yote inawezekana
All of this is possible
kwa sababu Mungu anasema kwa kitabu ya Zaburi,
because God tells us in the book of Psalms,
nisome tena,
let me read it again.
aliwatoa katika giza
He said he saved them from darkness
na uvuli wa mauti,
and their distresses,
akayavunja mafungo yao.
and he broke their bands apart.
So siku ya leo Yesu anakuambia mimi ndio mlango.
So today, what Christ is telling you is, I am the door.
Ukipitia hapa, hii mafungo yako nitaitoa,
And so if you come through me, your chains will be broken.
nitakupatia ufunuo
I will give you a revelation
ili ujue vile mtaenda pamoja na Mungu.
so that you know how to walk with God.
Ikiwa ni kutafuta pesa, unatafuta pesa,
If it's to look for money, you will be able to look for money.
na familia unailetea pamoja, unaileta karibu na wewe.
And you also maintain a relationship with your family.
Ikiwa ni wewe na mme wako, ikiwa ni wewe na mke wako, Mungu atakupatia njia,
If it's you and your husband, if it's you and your wife, God is going to give you a way.
atakupatia ufunuo vile mtakaa kwa amani,
He's going to show you how you can live in peace,
vile mtakaa kwa upendo.
how you can live in love.
Na tumesomeshwa ati tukiwa na upendo tunakuwa na afya na tunakuwa na utajiri.
And we've learned that when we have love, we will have health and we will have wealth.
Utajiri ya dunia hii na utajiri ya mbinguni kule tunahitaji, tunatarajia kwenda.
The wealth of the world and the wealth of the kingdom where we are preparing ourselves to go.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Hilo ndilo neno Mungu amenipatia siku ya leo.
This is the word that God gave me today.
Yule amelisikia na akaishika, Mungu akubariki.
Whoever heard it and has held on to it, God bless you.
Mungu ametutendea mema wiki hii, tuinue mkono ya kumshukuru.
God has done so much for us. Let's raise our hands in thanks.
Na pia sisi wote tuko na mahitaji, kila mtu ako na yake.
And many of us, we have needs. Each person has their own individual needs.
Tumuonyeshe mahitaji hiyo
So let's show him those needs and let us pray.
na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu tunajileta mbele yako. Tunasema asante kwa yote umetutendea. Tunasema asante kwa sababu kwa kitabu lako yote unatufundisha iko hapo, na kile unatuambia ni tuchukue muda tuisome ili tujue mapenzi yako, na tukijua mapenzi yako Baba tuitende. Siku ya leo nataka kujileta mbele yako, unitakase, nipate kibali hili neno lishike watu wako. Naleta watu wako kwa kanisa Baba, wote pia uwatakase, uwe na mahali pazuri ya kukaa ndani ya roho yao. Leta ile upendo inatoka kwako, kwa sababu ukitupatia upendo kila lingine lote litawezekana Kwa neema yako. Siku ya leo Baba, nataka kuleta baba ako hapa, nataka kuleta mama ako hapa, unawaona kwa nyumba zao Baba. Ikiwa kuko na amani, tunakushukuru na tunakuomba Roho wako uendelee na kukaa hapo. Ikiwa kuko na shida Baba, tunaomba leta Roho Mtakatifu awaonyeshe njia ya kuwatakasa, ya kuwaleta pamoja, ya kujua ati yote yawezekana kukiwa na upendo, na si upendo ile ya mwanadamu, ni upendo ile inatoka kwako. Naleta vijana wote wako hapa Baba, na waombea kutoka ile neema inatoka kwako, ati wawe watu wa kusikiza neno lako, wawe watu wa kusikiza wazazi wao, wawe watu wa kujua ati nchi hii, dunia hii ni mzazi tu na kanisa ambao wanawaambia ukweli. Hiyo ingine yote ni utapeli, imejificha kama ni ukweli. Baba, nawaombea uwashike mkono, washike mkono Baba, ili vile ulitubariki kutuleta Amerika na wao wapate hiyo baraka. Tuko na watoto wale wadogo Baba, wanaendelea na kukua. Tunasema asanti ati neno lako wanajazwa kutoka kwa kanisa, liendelee na kukua. Siku ya leo Baba, nataka kuleta uongozi wa kanisa. Nataka kuleta uongozi wa kanisa Baba. Mahali baba amesimama mzuri, familia inasimama mzuri. Na sisi familia Light Mission Baba, tunaombea wa baba zetu uongozi wa kanisa wakiongozwa na Reverend Zunzu Baba. Neema yako Roho Mtakatifu awajae, awapatie ujasiri, awapatie hekima na awapatie ufunuo ya kutuonyesha njia, kwa sababu baba akiwa hapo tunasema maneno inaenda sawa. Huyo baba umeamua, umeteua awe kiongozi wetu Baba, mpatie hiyo hekima, mpatie upendo, ili wewe roho wako uende na yeye. Hii yote tunaomba tukiamini kwa jina la Yesu, amen.